Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, mimi kwa sina mengi sana kuongea, bali ni kutoa tu shukrani zetu kwanza kwa uongozi wetu kwa kuweza kutimiza majukumu yao, kuwa na sisi kwa wakati wote katika vipindi tofauti, tulikuwa tunashinda, tulikuwa tunapata matokeo mazuri, kwa wao waliweza kuwa mbele na kututia faraja na kutuambia kwa sisi tunaweza na twende na twende. Pili, ni washukuru mashabiki wetu. Kiukweli tunaona mchango wenu kwetu, mnatupush kwa kiasi kikubwa sana, mnatusaidia, mnatupa sana morali tukuwepo uwanjani. Mpaka leo hii tulipofikia hapa katika ligi, position tuliokuwepo na matokeo tuliyoyapata, hata haikuwa lengo letu, tulitaka tuweze kuvuka, lakini naweza nikasema haikuwa bahati yetu pia, kwa Mungu hakupanga iwe bahati yetu kwa kipindi hichi. Kwa hiyo niweze kuwashukuru sana, tunajali support yenu na tunaomba mzidi kutusupport ili tuweze kufanya vizuri kwa msimu huu. Sina mengi zaidi ya kuahidi kuwa msimu huu tushatoka katika mashindano ya kimataifa, hatuna nafasi katika Confederation, bali tumebakiwa katika ligi. Hii ndio itakuwa nafasi yetu sisi kama Simba kuweza kushiriki katika mashindano mengine tena ya kimataifa. Bila kuchukua ligi hatuwezi kushiriki, na Simba haitabaki katika ukubwa wake kama vile watu wanavyoijua katika nchi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, mlichokiona spirit walionyesha wachezaji, mtaiona zaidi ya hii ya juzi mlioona. Tutapambana, tutahakikisha kwa msimu huu tunaweza kuchukua ubingwa na ikawa kama zawadi kwa nyie mashabiki wetu. Nawashukuru sana, naomba mzidi kutuamini na kuzidi kutusapoti. Sisi tutapambana kwa jasho letu, kwa nguvu zetu zote, tuhakikishe msimu huu ni wetu sisi Simba. Asanteni sana.